Ya siasa. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla hali ya kisiasa na demokrasia imeendelea kuimarika nchini. Katika mwaka 2018-19 zilifanyika chaguzi ndogo za wabunge katika majimbo 10 na madiwani Ukonga, Liwale, Serengeti, Simanjiro, Ukerewe, Babati mjini na Temeke. Katika chaguzi hizo wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo Chadema walishinda kata moja. Nichukue fursa hii kuvipongeza vyama vyote vilivyoshiriki katika chaguzi hizo na kipekee naipongeza Chama cha Mapinduzi kwa ushindi mkubwa aliopata katika chaguzi hizo. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa imeendelea kusimamia na kukuza mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa ili kudumisha amani, utulivu na mshikamano uliopo katika nchi yetu. Katika kutekeleza jukumu hilo, Sheria ya Vyama vya Siasa namba 5 ya mwaka 1992 sura ya 354 imefanyiwa marekebisho ili kuondoa mapungufu yaliyojitokeza wakati wa utekelezaji na hivyo kuiwezesha Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hii ni mara ya saba kwa sheria hii kufanyiwa marekebisho tangu kutungwa kwake mwaka 1992 kwa kuzingatia mahitaji ya wakati husika. Nitoe wito kwa vyama vya siasa nchini kuendesha shughuli zao za kisiasa kwa kuzingatia matakwa ya sheria hiyo ili kuwa na uwazi, uwajibikaji, kudumisha amani na kukuza demokrasia nchini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-2020 Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa itaendelea kuelimisha umma kuhusu utekelezaji wa sheria hiyo, kusimamia vyama vya siasa nchini na kuhakikisha vinajiendesha kama taasisi.
Tunatekeleza 2019.